Bwana, ni siku ya uzinduzi wa ndugu yetu Mafeeling, producer Mafeeling Pro. Na ni siku ambayo imekutanisha wa generation, wanahabari, wasanii, mashabiki, wadau wa muziki kuweza kukutana pamoja katika siku ambayo yeye bwana ametaka ndio siku rasmi kwa ajili ya kuzindua makazi yake ambayo wasanii watakuja kuweka verse, alafu kazi yake atagusa kinanda nini, alafu mabiti watu wataishi nao, watazungumza nao pamoja na wasanii ambao tuko nao mbele yetu hapa. Kwa pamoja wataelezea hisia zao kutokana na uzinduzi. Ishi nasi wakubwa. Mafeeling inakuwaje?
Kama kawa ni
Safi, uko fresh.
niko fresh kabisa.
Uko vizuri.
Tuko vizuri kama unavyotuona hapa na gang. Tumepoa.
Baadaye inakuwaje?
Hai.
Asante. Nedi vipi?
Shwari kabisa.
Kaka, tuzungumze Kiswahili au Kichina leo?
Bomba. Vyovyote ni hauma.
Bwana BTK inakuwaje?
Kama kawa.
Sana.
Gudi kabisa.
Fresh.
Bomba.
Basi sasa tumalizie huko ndugu yangu. Niko mbali.
Naamini uko poa kabisa.
Uko good kabisa.
Oh, yeah.
Sawa. Bana,
Mimi naamini siku ya Mafeeling leo ataweza kaelezea kwa siku ya leo yuko very happy sana. Kwa siku yako leo unaweza kuelezea furaha kwa mashabiki wanaokutazama hivi sasa.
Na kwanza cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amefanya tumekuwa hapa sasa hivi na pia ametufanya tutimize.
Changamka siku yako leo.
Mimi nachangamka kimoyomoyo, changamka kimoyomoyo. Yaani naweza nikalia hapa.
serious.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kitu ambacho amenipatia kwenye maisha yangu ni kikubwa mno. So kila mmoja ni anafanya hizi kazi lakini kuzitimiza lengo kama ile ambayo nimetimiza ni ngumu sana. Na wasanii ambao wachache tu ambao niko nao hapa walikuwa wanaona jinsi nilivyokuwa nateseka kupata kufanya kazi studio. Brother Nedi alikuwa ananipigia watu, wewe unaulia wapi? Dayo ndio usiseme, huu mwaka tumetengeneza studio huko tu. Tunahangaika B2K vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa anaelewa jinsi gani nilivyokuwa nateseka. Ni kilio cha muda mrefu lakini nashukuru Mungu wamesupport, wamechangia, pia nimevumilia vitu vingi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa hii hatua niliyofikia. Sema Mungu mkubwa sana na jiandae tu, kazi ziko nyingi sana. Tumeenda kufumua magoma yani. Baada ya Ramadhani yani tutalia sisi tu, ambao walikuwa wanalialia mzee watupishe. Ndio tunakwenda huko.
Wote kwenye huu mwaka ndo huu mwaka ukaamua kweli bwana na wewe ujipate ufungue studio yako.
Mimi nachoshukuru Mungu kwanza nimefungua mwaka na hit. Yaani katika producer ambaye nimefungua mwaka na hit Tanzania au East Africa ni mimi. Huu mwaka ni hit nyingine unaizungumzia. Kwa hiyo nimefungua na hit, nimeanza vizuri na nimefunga mwaka vizuri. Baada hapo nikachia bomu langu lingine na Brother Nedi na Barnaba linafanya vizuri. So hapa nataka nipumzike kwanza nisome mchezo. Baada ya Ramadhani sasa hapo. Hakuna mtu yote ambaye anaweza akanigusa. Najua naongea hivyo kwa sababu najua kitu ambacho niko nacho ndani na tayari nishapata ofisi, kwa ina maana hapo tunalia mpaka kwenye bakuli.
Mpaka wapi?
Kwenye bakuli tutalia.
Sawa.
Tutalia sana.
Kikubwa cha kukupongeza kwako Mafeeling, kweli hit songs zinaitika mtaani, watu wanasikia sana. Lakini imekuwa new generation kama ndo kundi lako sana, au tuseme generation ya kati. Nakuja huko ndugu yangu. Generation ya kati pia ni moja kati ya watu ambao una deal nao sana kufanya nao kazi. Ni vijana au hawa ndo tunaendana nao kwenye kazi?
Mimi nafanya kazi na mtu yoyote, sichagui generation. Blaza. Yaani wote ambao nimeua nao ni watu ambao nilikuwa na sifa ya kufanya nao kazi. Na kazi zinaonekana. Mimi sichagui mtu kufanya naye kazi, new generation awe hivyo iwe hivyo, tunafanya kazi. Kwani wewe umesikia nyimbo ya mimi sijafanya kazi na new generation peke yake, unajua. Nimefanya na mablaza ambao tumekuta kwenye game wanafanya vizuri kama Nedi B2K, unaona kina Alikiba. Ni watu ambao tumewakuta lakini tunafanya nao kazi. Kwa hiyo sisi hatuchagui, sisi tunaua. Rayvanny kama hivyo, tunaua yani.
Kitu gani unazingatia ndugu yangu kwenye maokoto pale?
Kwenye maokoto asiwezi nikatoa siri za wasanii, lakini wananilipa vizuri. Wananilipa vizuri.
Ila umesema unavumilia mengi.
Kwenye kuvumilia mengi ni kwa anavumilia kwamba katika ufanyaji wa kazi. Unajua Brother Nedi Ese alikuwa ananitafuta, tuue, unaulia wapi? Ukigusa huyu mtu akwambia niko busy hivyo, niko busy. Unajikuta muda ambao natakiwa niwe busy nitengeneze kazi zangu, nakuta nasitengenezi, alafu napoteza time. Kwa hiyo nimepoteza muda sana, ndio kitu ambacho kwa kinafanya nalia, naumia, unajua. Nilikuwa nalia mwenyewe nikikaa zangu mzee nyumbani naumia. Asante sana brother.
Kwa asilimia kubwa imekuwa jina la producer linatangulia kabla ya mtazamo wake kuandaa studio, ila jina linatangulia Mafeeling mpaka watu watakapotazama interview watajua Mafeeling hajawahi kuwa na studio. Leo ndo watabaki na mshangao mkubwa sana, unajua, ila jina tayari lishakuwa kubwa, ila tayari vile vitendea kazi vinakuwa bado havijakaa attention. Hiyo pia inakupa hamasa kitu gani kwenye upambanaji wako?
Kubwa si ndo kama huu tena? Unataka ukubwa gani?
Kwa hapo ndo tumemaliza.
Ya sasa tumemaliza, tunaanza hivi, maisha ni hatua. Nimeanza na studio, nimefungua na record label, msanii ni wewe.
Dev ndipo siku Mafeeling ataingia kwenye industry ya music.
Mimi siwezi. Mimi siwezi ngaanza kuimba, mimi ni producer, tunabaki kama producer.
Bana, unazindua na lebo pia.
Yes, na label nazindua.
Sasa kwa nini sizindue wakati na watu ambao wanasupport hao wote? Wanasupport. Nimezindua na label ambayo ni Session Music Record Label na msanii hapo anaitwa Smaila.
Oh, sogea, unakaja mbali kaka.
Ni Mnyamwezi.
Smaila.
Sio Yanga wewe, au Yanga? Hapana, huyu Simba. Kuna mambo ya Yanga.
Mimi Msimbazi.
Ni kodi fulani hivi.
Sawa.
Smaila Studio ipo tayari, kazi ni kwako tu.
Ya, magoma yapo. Magoma yapo yatalia. Yatalia sana.
Mahit song ya kutosha mwaka huu tutegemea.
Mengi sana, mengi mno, mengi sana.
Ilikuwa vipi ukaweza kuconvince na Mafeeling kuweza kufanya kazi pamoja?
Da, ndo nafikiri labda aelezee yeye. Yaani yeye mwenyewe ndo anajua yani tulivyotokea.
Kwa nini?
Katika mtu ambaye ameni-DM sana huyo.
Yes.
Ameni-DM sana. Blaza nisaidie nyingi.
Kuna kazi zake ulishawahi kuziona labda zikakuconvince?
Yes, ana kitu kizuri sana. Yaani watu watafute. Wengi tu YouTube angalie Smaila. Anafanya, anajua. Najua mimi nikikaa na watu wanajua si majembe tuko nao hapa, naona. Kwa ina maana kwa nini sasa tuwe na vijana wengine afu wewe awe wa kawaida kawaida. Jembe ili
Lebo inaanza kuwa kubwa. Tutegemee huyu tu au unazidi kuongeza?
hatua. Usishangae kesho tukaingia ubia na Dayo, Ned Music B2K, lebo ikawa kubwa. Tunasapotiana.
Kwa hiyo kuna namna unaweza ukaanza kuwa na feature beat sasa, kwa sababu na msanii wako. Inawezekana kuna beat nyingine zikawa kali sana ukasema hii ngoja niendepeshe nyumbani.
Mimi sinaga mambo hayo. Alafu uzuri wa wasanii wanapokuja kuna natumiaga beats sometimes wanakuja na vibe zao. Kama Mangi mzee kuja na vibe. Wewe katoka zake huko, wewe wapi? Yaani kaza kuona kama tupokee simu inaweza kufuata nyumbani. Uende studio. Kwa anakuja na vibe zake. Kwa ila beat sasa nikasema kwamba nagonga beat eti nisimtumie Brother Ned au B2K au kwa sababu ya msanii wangu. Kwa bidii ajipambanie na mimi si mimi uhuru. Anaweza kufanya kazi na producer aina yoyote kwa sababu ni watu ambao mimi na maproducer tunaongea nao vizuri na piga nao story vizuri. Kwa hiyo ni yeye kuchangamka, sio kila kitu nifanye mimi.
Kuna watu wanajiuliza sasa hivi mkataba wa record label ya Mafeeling umekaa vipi kwa wasanii labda wanaotaka kuanza kuja kuunganika na wewe?
Mimi siwezi nikaweka mkataba wangu wazi, lakini mkataba ambao unamfavor msanii. Mkataba ambao yani wa machozi na damu. Yani machozi na damu, yani tupambane mpaka kifo. Najua yeye pambane, kwa sababu siwezi nikasema kwamba tukiwa naye huyu basi ndio mwaka mmoja miaka miwili anakuwa mnyama. Yani itatupa si time. Unaelewa, lakini tunashukuru Mungu. Sauti zipo, wasanii hapo wana sauti hapa. Piga ngoma, tumie Nedi tuwe, piga ngoma Dayo huo.
Collaboration zitakuwa kali sana, naamini collab yake ya kwanza itakuwa na mtu
Hiyo lazima.
Okay, Mafeeling,
mzima Mangi.
Yeah.
hapo hapo kabla haujajibu hilo swali. Mwaka uliopita ulifanya kazi kubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. Ulichangamka sana na ukafanya mabiti makali na ngoma zikaenda. Labda tungetamani kujua project kadhaa ambazo zilikupa kiburi ya kuzindua hichi ambacho umefanya leo ambazo ulizifanya mwaka jana. Kwamba ngoma fulani niliyofanya mwaka jana ni moja kati ya ngoma ambazo zilinifanya mimi kuingiza maokoto makubwa yaliyonipa mimi kiburi ya kufanya nilichofanya leo.
Sasa wasanii niko nao hapa. Yaani wasanii ambao niko nao hapa wanaonyesha kabisa kwamba tosha wamefanya vizuri. Na ndio nyimbo ambazo zimefanya vizuri na wengine ambao hawajafika hapa. Kina Yami, unaona, Vanilla wote. Ni watu ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo wasanii hao hapo. Ukizungumzia maendeleo ya Mafeeling unaweza ukasema kwamba hela zangu za kishirikina au nimefanya nini? Hapana. Mnaona kabisa tunalala B2K na Vanilla limehiti. Tuna huu mwaka Dayo limehiti, tuna Ned Music. Yaani hivyo. Kwa sasa huwezi ukaweka doubt kwa upande huo.
Okay, hapa kati watu wengi walidhani kwamba wewe ni mwanafamilia wa Kings, yani kama ni producer wa Kings
Wakati
So ugombanishi huo.
kwa sababu ulionekana sana kwenye studio za Kings na ni wasanii ambao ulifanya nao project nyingi. Inawezekana kuna namna mkataba uliyumba ukaamua ngoja nifanye ya kwangu, au
Alokuambia mimi na mkataba Kings nani?
ni mashabiki wanasema huko mitandaoni.
Basi acha waseme. Kama wanaongea hivyo acha waseme, lakini Kings ni familia. Unajua mimi ni producer nafanya kazi na msanii aina yoyote. Kunikuta Kings ni familia pia. Yaani hapa sema tu wamechelewa na wako njiani, wanakuja. Na maana labda tungekuwa ni hivyo wasingefika hata kwenye ofisi yangu. Lakini pia wamenipa blessing zao kubwa. Unajua kwamba ni watu ambao wana appreciate na pia ni familia, wanaweza kaja kafanyia kazi ofisini kwangu, wanaweza nikawafuata kwao kila kitu. Lakini sio kwamba nilikuwa na mikataba au nini. Ila ni watu ambao katika moja na mbili wamechangia kwa nafasi kubwa sana. Yes.
lakini kama wao ndo wanakaribishwa sana hivi.
Hamna. Mimi nakaribisha mtu yoyote. Nakaribisha mtu yoyote. Na kamera inatuambia kwamba ni hapo usalama upo mkubwa sana.
Si ndio?
Unasema?
Sasa ili kuliepusha ili labda kwa sababu mashabiki sasa hivi wanajua hawafichwi, wakimwona labda Mafeeling yuko based sana na Kingsmusic, ni haki yao pia kufikiria hilo.
Mbona Dayo Kings jamani?
Tunakuja. Pengine yani lazima watakuwa wanafikiria hivyo kwa sababu nchi tayari ina ulebo Yani hata wenyewe wa producer mnatambua hilo.
Kuna utimu.
Kuna utimu tayari upo. Sasa kipi labda kwako uje utuambie kwamba bana sasa hivi nafanya na Wasafi, sasa hivi nafanya na Konde Gang, sasa hivi nafanya na label zingine.
Mimi nafanya kazi na msanii. Kwa sababu nishafanya kazi na Mbosso ile na Ruby. Mbosso si ni Wasafi? Tunauana na magoma mgeni nimeoa kwenye mechi nyingine nimefanya shafanya nao nyimbo na subiri tuzitoke Kings na wengine hivyo. Kwa mimi nachapa tu kokote kaka. Yaani mimi siangalii utimu. Mimi naangalia hela ipo, mziki mzuri upo, tuondoke. Tupeperushe tu Tanzania. Masaa kuangalia utimu hapo najikuta tunabaki pale pale. Na mimi bwana katika kitu ambacho sitaki kuzungumzia sana mambo ya utimu. Hii ni ofisi tumefungua, tutaka tufanye kazi na kila msanii. Kila mtu wote kutoka ya pande zote za dunia tunakuwa naye. Unaelewa? Kwa hiyo usishangae hapa ukuta mtu fulani ameshinda nini. Tunakutana nao yani tunafanya nao kazi na Voice yote. Watu ambao yani so sidhani kama utimu sana nimeweka mbele. Tunafanya kazi.
Mafeeling, tumalizie na hili ndugu yangu, kabla tujamalizia hivi ile story ya kwamba kuna siku studio kwako ilitokeaga vurugu, studio ambapo zamani walikuwa wanakuja kuja kuna mabinti ilisemekana kidogo Mafeeling kama namba zilikosekana, wakaja vurugu mbili tatu, wakasolve ile story ilikwisha, labda huko hatuwezi tukaitegemea.
Mimi naomba ujibu huyu jamaa. Huyu jamaa anajua sana, yeye anajua sana. Dada ushasikia hizo story eti? Hamna story kama hiyo. Safi nini huyo?
Mnafichiana siri.
Utakuwa msafi
Ah, nyinyi mnataka tu kupiga story.
Hamna, mnafichiana siri.
wewe.
Ah, yaani mnataka tu content hamna hapa. Hamna.
Hapo kabla hatujamaliza kabisa.
Yaani mnataka content.
Mimi nadhani Dai wewe ndio umehusika kwenye Mafeeling ndio umehusika kwenye remix pia ya mwaka, sio? Kipindi kile mambo yanaenda viral mitandaoni kwamba Rayvanny kidesign watu wanambeza hivi. Kama producer ulikuwa una feel vipi?
Watanambeza.
Watu
Sasa si unajua kawaida watu kuongea, blaza wewe Tanzania, wa Tanzania tunaongea, mashabiki wanaongea, ukisema ufuate, yani nimegundua kitu kwenye muziki, ukisema ufuate mashabiki wanachozungumza, blaza utabaki pale pale. Kwa hiyo akisema hivi wewe piga tu magoma. Yalie tu. Si umeelewa, piga magoma yalie. Alafu sasa mimi na msanii jamani, msogea bana. Mimi ndo product yangu, naomba pia.
Tutakuja naye.
Tuzungumze kwanza na hili hapa. Juzi nilimsikia Master J alikuwa anazungumza kuhusiana na wasanii wa Tanzania. Uzuri pia unafanya vizuri sana wasanii wa Tanzania. Nadhani kuuliza swali itakuwa na maana kubwa sana kwako. Anasema wasanii wa Kenya wanawazidi wasanii wa Tanzania kwenye kuimba. Yaani wana ujanja ujanja mwingi sana. Wewe kama producer ambaye unahusika sana kwenye kazi mama ya msanii, kwa maana kuproduce muziki, unatekea kwenye lipi kwenye hili?
Wewe nyimbo za Kenya si unazijua? Wewe ngoma za Kenya si unazijua zile? Magoma yao. Wewe mwenyewe mchekecha brother. Labda Master J ameongea labda kwenye engo nyingine, lakini ngoma za Kenya kaka zingekuwa zinafanya vizuri zingekuwa. Mbona wa Rwanda wanasikika sana? Wanaimba yani, lakini sasa Kenya unawasikia. Kenya ukimsikia ni Otile.
Nyashinski
Yeah, lakini sasa muziki wao sisi wa compete na Tanzania. Tanzania level nyingine brother. To be honest.
unahisi tunazidi wapi?
Tunazidi kuongea kitu, wewe angalia hata muziki wao, wewe mkaa usikilize muziki wao. Alafu kama usikiza muziki wa Tanzania wasanii wanavyoimba. Sisi tunaimba wenzao kama kina Deo wamechanika makoo. Sasa wale wanaimba, wewe sikiza nyimbo zao, mimi siongei sana.
Itakuwa kuna ule wimbo hajausikia Yesu ni
Niambie sasa.
Mafeeling, malizana mashabiki wako labda.
Okay, sawa, tumalizie la mwisho hili hapa.
Malizana.
Kuna kitu ambacho tulizungumza ambacho ulishiriki kwenye kuandaa ngoma ya Mbosso na Ruby. Na kuna story ambazo zilitokea pia. Mbosso alisema kwamba kufanya kazi na Ruby kuna story nyingi sana, kuna ugumu mwingi sana. Wewe kama producer ambaye ulikuwepo pia, unadhani kile alichokizungumza Mbosso kuna kweli na kufanya na Ruby pia kuna mazingira magumu ambayo wasanii wengi na baadhi ya maproducer wakiyasema, kuna ukweli kwenye
Sijaisikia. Sijasikia hicho kitu. Ndio unaniambia.
na kila siku ulitengeneza ngoma yao, si ndio?
Lakini hicho kitu sijasikia.
Ruby ya kuzingua zingua.
Ubora sasa.
Haya, sawa.
Bana ajali kazini. Malizana mashabiki wako tu.
Mi cha kuomba mashabiki kwamba tuendelee kusupport muziki mzuri, support Mafeeling, support record label ya Session Music, support msanii wangu Smiler, kachia maproject mengi na nishafanya kazi nyingi sana. Ndio kitu cha msingi ambacho nikaomba mashabiki zangu.
Bana, shukrani sana kaka.
Big up sana kwa timu.
Shukrani sana ise.
Nashukuru jamani.